Kwa jina naitwa Frengi Abrahamu Mfinanga na mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Siha, kijiji cha Kilingi, kitongoji cha Kikuyuni. Kwa kweli nashukuru kwa waandishi wa habari kunitembelea hapa nyumbani kwa ajili ya kujua kuwa lile nililoliweka katika vyombo vya habari kuwa nimechukua hatua gani mpaka sasa hivi. Hatua nilio nayo mpaka sasa hivi, kwa kweli nilifika magereza nikauliza kijana, kijana akaniambia kumbe alishakata rufaa na rufaa ilishakubalika kwenda mahakama kuu. Kwa hiyo tuna mahakama ya rufaa. Kwa hiyo tunachosubiria sasa hivi ni tarehe ya kesi, na mimi kama mzazi ninachoomba, najua kesi ikishaingia mahakama inatakiwa kupata mwanasheria kwa ajili ya kupambana na hii kesi. Sasa mimi ombi langu ni kwa wadau wanasheria wajitokeze, kwa maana mimi nguvu ya kupambana na hili kama mimi siwezi, lakini atakapotokea msamaria mwema anaweza kunisaidia, na ningeshauri kama mahakama hii kijana wangu aliyokata rufaa inisaidie kulisikiliza hili swala la mtoto wangu mapema, kwa maana swala la uonevu, asiendelee tena kukaa magereza akiteseka na kupoteza muda wake zaidi. Na naomba pia, kwa vile tumeshakata rufaa na nguvu yetu ya kukata rufaa kwa sasa hivi hatuna nguvu, ya uchumi ni ngumu, ningemwomba pia tena, nasisitiza tena kumuomba Rais wangu John Pombe Magufuli, kwa vile hili swala la mtoto wangu limeshafika kwake na ameshalisikia, anisaidie kulifuatilia kwenye mahakama kuu ili walitendee haki mapema, ili kijana wangu aweze kuwa huru, aweze kuendelea na shughuli zake nyingine za kujenga taifa kama vijana wengine wanavyojenga taifa kwa sasa hivi. Kwa kweli kwa upande huo, kwa mimi sina tofauti yoyote na jirani yangu wala sina ubaya wowote na jirani yangu. Endapo kama sasa hivi liko kwenye vyombo vya sheria, yeye kama yeye kwa vile aliyatenda hayo labda kwa kukusudia ama kwa kutokukusudia, ili mimi niko tayari pia kama angeweza kusema kuwa tusaidiane hili, lakini ameliona kama ni swala zuri sana alilolifanya, kwa maana tangu liruke kwenye vyombo vya habari hana mawasiliano yote na mimi.
Na unashauri sasa nini kifanyike baina yenu nyinyi wawili, labda mnatamani kuwepo kwa mazungumzo au?
Mimi kwa vile hili swala liko sasa hivi kisheria zaidi, siwezi kuongea chochote hapo, kwa maana liko kisheria, limeshakatwa rufaa, liko mahakamani, na swala likishaingia mahakamani sisi hatuwezi kulizungumza tena huku nyumbani.
Naitwa Patrick Tano Dugumai, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kilingi. Hapa nilipo ni ofisi ya kijiji ambacho cha Kilingi, kitongoji cha msingi. Kwa taarifa nilizokuwa nazo, kwanza huko nyuma, kwa kweli kuna kijana amefungwa miaka 60. Sikuwa mimi nikiwa ni kitongoji wakati huo, nikiwa mwenyekiti wa kitongoji, lakini tujaribu kufuatilia fuatilia wakati ile kama kitongoji, nikaona ni kama serikali nataka uhusishwe kule kwamba labda naibeba ile mzigo, nikajitoa. Lakini yule kijana baadaye nikasikia amefungwa miaka 60. Nikajaribu kumuuliza mzazi wake, je, katika kufungwa miaka 60 kijana huyo amesimama mahakamani na huyo binti? Alichonijibu akasema hajawahi kusimama hata siku hii. Je, ameshawahi kwenda kupimwa wote wawili? Haijatokea. Tukakaa muda, yule binti kwa kweli kuna kitu kikamgusa. Akaja ofisi ya kijiji hapa, mimi nikiwa na mtendaji, kwa kauli yake peke yake akasema, mwenyekiti wa kijiji, naomba na mtendaji, mimi kuna kitu kinanigusa, hata kwenda kushiriki kanisani nashindwa, nimetengwa kwa sababu kuna kijana ambaye nimemfunga kimakosa, lakini nikilazimishwa. Nikamwambia, ni wewe unazungumza kwa akili yako au kuna mtu amekushauri? Au nikamuuliza maswali, au huyu baba amekwambia nenda sema hii? Na huyu baba hakuwepo. Akasema hapana, mimi binafsi nimetoka kwenye roho yangu, kweli sijawa na mahusiano na kijana huyu baba, tulikuwa tunasoma pamoja na ni majirani, lakini kosa lilitokea ni kwamba ile kusimama naye siku moja kuonekana, nikaambia ndio wakwa mimba ni ya huyu, lakini sio ya kwake. Mwenye mtoto yuko Dar es Salaam amekimbia. Basi tukaambia kama umeamua hivyo, tengeneza hii barua usaini mwenyewe kwa hiari yako. Tukabakiza nakala hapa ofisini, mtendaji ndio amefungia hapa kwenye drawer. Ingine tukamkabidhi baba, nenda na peleka ingine kanisa.
Na akazungumza kitu kama hicho, ili hata angalau huyu kijana watu arudi, kwa sababu amefungwa kimakosa. Ndio hatua sisi tuliyofikia, tumechukua jukumu hilo tukafanya hapo tukamaliza. Ile binti tukaendelea kumuuliza, akasema kwa kweli mimi lengo langu ndio hiyo, sina mimi nataka yule kijana watu aachiliwe, hana makosa, hajawahi kutembea na mimi hata siku hii, hata siku moja, lakini nimeambia nimseme fulani, ikabidi ndio hivyo. Kwa hiyo sisi tukaandika maelezo yake, tukamaliza na mtendaji wangu, tukaacha nakala yetu, tukaacha ya kwao, tukakabidhi huyu baba yake apeleke kanisani. Kama Mungu atasaidia akasaidiwa, aruhusiwe, kwa sababu kama hajatenda kitu unamfunga mtu kimakosa. Lakini kinachoumiza sisi wenyewe, haiwezekani mimi nikambaka mtoto wako alafu anasimama ni baba badala mtoto yule asimame na mimi. Inawezekana? Hebu tupeni sheria kama nyewe waandishi wa habari. Inawezekana hiyo kitu? Kitu kwa kweli sisi tumejaribu kujiuliza kijiji kizima, sio kama mtu mmoja wala sio mimi kiongozi. Tunajiuliza kwa nini mtoto ndio aliyofanywa kitendo kama yule ndio mtu wake, lakini anaosimama ni mtu mwingine, ile mtoto haruhusiwi kwenda kusimama pale. Wasiwangejibishana pale, ndio hapa. Kwa kweli kilituumiza sasa sisi kama viongozi, kama jamii, wengi waliumia.
Ndio sasa ushauri wenu kama kijiji ni upi?
Sasa unajua kuna sehemu ambayo inakuja kwetu ngumu. Kwa mfano, wewe ni bosi wangu, serikali, mimi niko chini. Sasa yule wa juu labda ni mahakama imeamua kumhukumu mtu kwa hatujui sisi. Sisi lengo letu ni kulalamika tu, ili vyombo vya habari kama nyinyi mnavyopeleka sasa hivi ni kwamba tunaendelea kukuza, lakini kwenda kusema mahakama ifute ile ni kesi hatuwezi sisi, unajua sasa viongozi wadogo sisi hatuwezi kuingilia pale. Sisi labda tulalamike kwenu, tufanye hatua iendelee kwenda mbele mpaka rais wetu asiki asema, jamani, hebu angalieni hii kitu ifuatilie moja kwa moja mpaka mwisho inapofiki. Hapa ndo msaada wetu. Nguvu ya kwenda kusema pale achileni mtu tunaweza, basi ndio sisi hatua ambayo tu kweli, lakini kimeumiza wananchi kwa sababu wanajiuliza kwa nini huyu mtu wasisimame mahakamani wakajibishana. Mtoto amesha tepu, alizungumza kabla hata siku ya hukumu. So na ile nini alieleza kwamba kesho unahukumiwa, lakini mimi nasema hivi, wewe hajawahi kutembea mimi na wewe, kama unaweza kukimbia kimbia. Kijana akasema kama ni kweli umeamua kuniua niue, kama ni baba aniue, lakini sintakimbia kuliko kumuumiza baba yangu, kwa sababu akikimbia baba anamdhamini baba, si angekuwa kwenye hatia. Akasema acha tu nife mbele ya safari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.